Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, kwa heshima na taazima, niombe tusimame dakika moja kuweza kuaga mwili wa marehemu kwa dakika ya mwisho. Asante, tukae. Ninasimama kuweza kuwakilisha jamii ya kijiji cha ya pili. Tuna masikitiko makubwa sana kumpoteza baba yetu Mtaka. Ni mtu ambaye katika kijiji tulikuwa tunamuita ni comedian pamoja na udirekteri wake wote. Alikuwa mcheshi sana kwa kila mtu. Sana tena sana, yani kila rika alikuwa anacheka naye. Yaani ukimkuta sehemu utashangaa na udirekteri utasema huyu sio direkteri kwa sababu ya ucheshi wake. Anaitwa Mzee Gibuli. Unaona anafika sehemu anavimba. Mimi sitakufa mimi. Naogopa kifo. Yaani vitu kama hivyo. Alikuwa mcheshi. Lakini mpango wa Mungu sio mwanadamu. Maandiko yanasema kwamba Mungu alitoa na leo anatoa, jina lake na libarikiwe sana. Nina jambo ambalo nitaka kuongea, lakini baada ya kusikia taarifa ya kiongozi wa Bulambo ninaliacha, ninaogopa madhabahu haya, nitaliongea siku ya kunawa maji kama serikali ya kijiji. Jambo la kufuatia tu ni kwamba tutakapotoka mahali hapa kuelekea malaloni, turudie tena pale, kuna chakula kimeandaliwa kwa ajili yenu. Na chakula hiki tutapika leo, tutapika na kesho, na hata ile siku ya kwanza ambayo mtasambaza tu kwa muda, kuna kundi nalo litapika. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusema haya, niwatakie tu kwamba msiba huu wa amani na utulivu. Kristo
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni kwa ajili ya shirika la Mtakatifu Agustino, shirika lenye mzee aliishi akiingia akifanya kazi. Kwa hiyo mzee ametuacha, lakini tumeshukuru kwa sababu wakati ameenda anajifungua. Tasikia jinsi gani alivyojifungua maishani ya Kikristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo ndio, karibuni tuweze kusikiliza hotuba ya kanisa. Kwa jina marehemu aliitwa Mutaka Baininwa Benoit. Amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 1959. Mahali alipozaliwa, alizaliwa Kongo, Igomba, Kilembwe. Maisha yake ya ubatizo, marehemu amebatizwa. Alipata ubatizo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka wa 1972 pale Baraka. Baba yake wa kiroho, baba wa kiroho wa marehemu aliitwa kwa jina la Mbokani Kibungu Medaa. Marehemu alikomunika na sakramenti hii ya komunyo alipata mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka wa 1972 pale Baraka.
Marehemu alipata pia sakramenti ya uthabitisho. Sakramenti hiyo alipokea mnamo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka wa 1972 pale Baraka. Ukiangalia sakramenta hizo tatu, ubatizo, komunyo na uthabitisho, ilikuwa ni siku moja. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha ya ndoa. Marehemu amefunga ndoa mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka wa 1981 Panakiliza kwenye parokia ya Saint Michel na mke wake ambaye anaitwa Fatuma Wino Zita. Huduma za kanisa. Hapa kambini alikuwa mshauri wa jumuiya ndogo ya Mtakatifu Agostino FD. Alitumika kazi hiyo ya ushauri kuanzia mwaka wa 2018 mpaka sasa alikuwa ni mshauri wa shirika. Hivyo basi amefanya takriban miaka 7 ya ushauri ndani ya shirika letu. Kongo alitumika kama msimamizi makamu, lakini pia mshauri na msomaji kwenye diakonia hiyo ya Saint Michel na Kiliza Bichuku. Angalia vema upande wa kanisa, tuseme alikuwa mchapakazi kiimani katika maisha yake yote. Tunaomba Mungu ampokee na kumlaza mahali pema peponi. Raha ya milele umpe Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana. Apumzike kwa amani.
Miomo. Kwa niaba ya shule la msingi Amani AD, shule lina majonzi makubwa sana ya kumpoteza mwalimu mkuu wetu ambaye alikuwa mshupavu, ambaye alikuwa kama alivyoongea mwenyekiti wetu wa kijiji cha F ya pili, mchangamshi sana. Kwa kweli tunaomba kama vile shule mtusaidie kwa maombi, kwa maana sio kigeni, sisi sote tunajua tukio ambalo limekwenda kutupata mwezi jana, hili lingine limekwenda kutokea. Tungetamani mtuombee, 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 kwa maana hatupo kwenye hali yetu ya kawaida. Tungeomba kwa miaka yote ambayo tulimpokea, kwa maana tulimpokea mwalimu mkuu wetu mwaka wa 2020, mwaka 2021 pale kwetu kwa Amani, na mpaka leo ametuacha. Tumekaa naye takriban miaka 5. Mungu hailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Tumsifu Yesu Kristo. Wigwe Chilunge.
Toka Lulenge wote simameni pale mlipo. Watoka Lulenge kanisa. Sasa tutaingia kwenye kipindi sio cha kawaida, labda itakuwa ni mapya kwetu. Salamu za rambirambi, dakika mbili mbili tu, yaani kwenye grupu wa directeur Sikabwe atawarepresente sawa vile pia directeur wa zamani kama vile ndugu ametuacha hapa, au na salamu neno kidogo la kuongea. Kwenye staff ya coordination Wale wa kusaidiana kubeba jeneza wanarudia tena kupitia mlango mwingine huko.
Mimi leo nakwenda kwa Baba Mungu, sitarudi tena. Mimi leo nakwenda. Mimi leo nakwenda kwa Baba Mungu, sitarudi tena. Mimi leo nakwenda.
Nawaza Kristo Mungu ni mwema kila wakati. Kazi ipo, naona kama kazi bado ipo, kwa sababu ukiona jinsi jeneza ilivyo na shimo lenyewe hapa aliendani, endelea kuchimba tu. Basi tunaweza endelea na nyimbo jameni, wakati kazi inaendelea.
Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni, pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Tutakufayo kweli.
Mwenyezi Mungu amependa kugusa kwako huyu ndugu yetu toka kipindi kikuu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka Bwana kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani na mwili wake akifufua siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba ukupe furaha ya milele. Wewe ni mvumbi, siku ya mwisho Bwana atakukumbuka.
Wanamemba wa familia.
Tuombe. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho, rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi, ya kwamba tutakufa lini.
Yani aje.
Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu nasi siku zote za maisha yetu.
Wazee mupenda na bamuomba Bwana.
Ufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Baadaye.
Raha ya milele umupe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amen.
Lala kwa malaika mlinzi.
Ulo nana ni sua. Mutango bundela manda mbona mwa bunda manga bunda nsalaba ao una chibe nika bunda. Bunda ose o hapa nupiko na. Muniboni mzee hapana bungolo manga.
Simamisha, sogeza mbele.
Aya. Mwana wawo pika longo kidogo.
Bado.
Bado.
Piga tena.
Kristo,
Tumaini letu.
Kuna mzee ambaye ameomba aongee.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.